Naam, karibu moja kwa moja katika simulizi tukiwa na Deborah, na tutakuwa labda tutakwenda moja kwa moja kwa swali letu kutueleza tu kwa simulizi yako kwa ambaye anaungana naye kwa sasa na sisi, simulizi yako ni ipi?
Mimi ni mama wa mtoto mmoja ambaye anaitwa Samuel Hans Omondi. Huyu mtoto nilimpata na machungu. Ilibidi mimi niende yani bed rest ndo niweze kubeba hiyo ujauzito. Kwa maana kabla ya hapo nilikuwa nishapoteza mimba kadhaa. Sasa huyu mtoto pia alikuja akiwa na autism. Hakuweza kuongea, ameshafika miaka hiyo amefika, hajaweza kuzungumza. Tumejaribu, tumempeleka hadi shule. Mwaka jana mzima alikuwa shule, na wakati ilipofika tarehe 4 Februari, daktari ambaye anamuona, anamfuatilia yani, aliweza kurecommend tuone behavioral change ya huyu mtoto, aende nyumbani kidogo, kwa sababu huko anaweza cheza na watoto wengi na kuna nafasi ya yeye kucheza. Na alikuwa huko, alikuwa salama, na kwa hakika tunaweza sema alikuwa ameimprove, kwa maana tungemuita at least tungeona ana respond kidogo. Sasa amekuwa huko vizuri, lakini ilipofika tarehe 20 asubuhi, around saa 5 aliamka akanywa chai nje ya nyumba, na walikuwa na mtoto mwenye walikuwa na yeye nyumbani, akiwa nyumbani Cheplat.
Hapa Nairobi.
Akanywa chai. Baada ya kumaliza, mtoto aliyekuwa na yeye akaenda kwa nyumba tena kumchukulia kikombe kingine cha chai. Kurudi nje kumpa, hakumpata. Juhudi za kumtafuta zikaanza immediately. Wanakijiji, chief akaarifiwa, wakamtafuta kila pahali penye unaweza fikiria, hata kwa choo zile za nje, kwa shimo, kila pahali hawakuweza kumpata.
Labda pengine kwa kifupi tu, mpaka sasa hivi, pole sana kwamba mpaka sasa hivi hujampata mtoto wako, lakini tukirudi nyuma ni kwamba unasema ulikuwa na mimba zikaharibika takriban 6. Kwa matibabu ya ama kwa matatizo ya kiafya ama ilikuwaje?
Mimi mwenyewe niko na bicornuate uterus. Sasa nikibeba huwa ina form clot kidogo, alafu hiyo clot ikiextend sana inaanza bleeding. So nimekuwa nikiteseka sana kwa hizo mimba zote, na wakati ya mwisho ilitoka, imetoka tu kama Sam ameshazaliwa. Hiyo sijaihesabu sasa, nikihesabu itakuwa 7. Lakini hata baada ya hiyo kutoka nilikuwa namtazama Sam, nasikia at least niko mama pia mimi. At least hata kama imetoka, at least niko na huyu. Sasa nimepitia hiyo machungu yote mpaka saa hii.
Deborah, ukisema kwamba imetoka unamaanisha nini? Kizazi?
Inamaanisha unaweza beba ujauzito, unaenda ultrasound, unaona mtoto anacheza vizuri, uko tu sawa, unaenda clinic, unaenda kwa gynecologist, but baadaye inaanza tu yenyewe kutoka. Inaanza kuuma.
Kwa hiyo ilifanyika ipo kwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hadi ya 6.
Na ya 7 baadaye, baada ya Sam kuzaliwa.
Kwa ya Samu pia ilikuwa imetoka, lakini kwa bahatika kwamba alikuwa ashafikisha miezi 9.
Ya Sam.
Ya mtoto ilikuwa
Oh, ya huyu mtoto Samuel ilianza kutoka pia kama kawaida kubleed. Lakini nilimlilia Mungu sana, ilikuwa miracle yani naweza sema huyu mtoto wangu yani ni miracle kwa maana ilikuwa inatoka kawaida. So hata mimi na mzee tuliona hii mimba hatuwezi toboa. Lakini nilimlilia Mungu sana, niliomba sana, lakini Mungu pia akanijibu, akanipa huyu mtoto. Na mimi nikasema, Mungu ukinipatia huyu mtoto nitamuita Samuel, kwa maana nimemuomba kwako. Na nikaamua kabisa kupeana maisha yangu kwa Mungu kabisa kwa sababu ya huyu mtoto. Nimetembea na yeye, naweza sema yani yeye tu ndio kitu cha
ndio kila kitu.
Na Deborah, nani alikuambia kwamba Sam amepotea na ulipokeaje message kama hiyo?
Ilikuwa around 5:30 PM, nilikuwa kwa nyumba, nilikuwa nafanya usafi, nikapigiwa simu na dadangu akaniambia kuna kitu kimetokea kibaya, lakini usishtuke. Mtoto wako amepotea kuanzia asubuhi, wamekuwa wakimtafuta lakini hawajampata. Mimi nilitoka saa hizo nikaita babake, alikuwa ashafika kazi, tukateremka mpaka nyumbani. Tulifika saa 8 asubuhi.
Na tulidhani kwa kuona kwetu tulidhani kawaida tu, labda mtu alimuokota akamchukua, kesho tutarudi na yeye. Lakini tumeishi nyumbani wiki mbili sasa tukimtafuta, tukiweka posters, tukiexpect labda tutarudi na yeye, lakini hadi saa hii hakuna lolote.
Kwa hiyo kwamba alikuwa anaishi nyumbani na dada yako, alikuwa haishi huko Nairobi ambapo kwenye mnaishi
Alienda nyumbani kwa wazazi wangu.
kwa wazazi wako.
Yeah.
Na labda pengine nitakuuliza swali, wakati huo Samu kabla apotee alikuwa ni mtu ambaye anaweza tembea vizuri, anaweza kimbia vizuri na mambo kama
Alikuwa ni mtoto aina gani?
Sam ni mtoto ako, unaweza sema ni wa kawaida ukimwangalia, hana lolote lile unaweza sema ati ako na shida, lakini ukiwa na yeye dakika kidogo uta notice ako na shida kidogo, kwa sababu ni mtoto anapenda, haezi respond ukimuita, hata assume, lakini anasikiza na anapenda kukimbia round na kuna tunaweza sema hyperactivity disorder, atavunja hii avunje akimbie, lakini pia ni mtoto wa makini sana. Ukiekelea hata glass hapa naona iko sawa, ataisongesha ikae straight. Ukiweka kiti vibaya anaisongesha inakaa straight. Na anapenda sana watu, anapenda watu, anawahug, lakini pia ni mkali. Ni mkali pia.
Na labda pengine kwa mtu ambaye anatizama atajuaje labda pengine yule mtoto ambaye amemuona labda mahali fulani ni Sam?
Tutaweka kwanza mapicha, picha zake, halafu kisha atatazama kwa huo mtoto mwenye ameona, ataona ako na alama skin tag hapa kwa kifua, na ni mtoto ambaye anapenda kunyonya vidole mbili za mkono wa kulia. Anapenda kunyonya hizo vidole, na utaona anatoa sauti fulani, akikimbia tu anatoa sauti akikimbia, but hawezi ongea, hawezi zungumza na yeye.
Unaona umeshika picha, sijui kama ndio za
Ndizo hizi picha. Hii ndio the recent one, ndio hiyo skin tag kwa kifua.
Na bila shaka kama unatizama simulizi, huyu ndio mtoto ambaye tunamzungumzia Sam, ambaye sasa hivi kwa inaenda wiki ya tatu hivi sasa.
Imeshaisha.
Imeshaisha wiki ya tatu, wazazi hawajui alipo, na hii ndio baraka yao. Hii ndio kama dhahabu ambayo Mwenyezi Mungu amewatunikia baada ya kutatizika kwa takriban mara 6 wakitafuta mtoto.
Deborah, kwa yule mtu ambaye anatutizama kwa hivi sasa, manake tuna imani kwamba Sam yuko mahali, yuko salama salmini. Tizama tu kamera ile ya pili, ungependa kumwambia nini kwa hivi sasa?
Ningependa kuzungumza na mwenye ako na Sam, tafadhali, kama ikiwa inawezekana sisi ndio tumekukosea, tafadhali tusamee. Pata nafasi kwa roho yako utusamee na utupatie mtoto wetu ili aendelee kuhudumiwa na kukaa na sisi. Na ikiwa ni mama ambaye pengine hakuwa ana shida kaa yangu ya kupata mtoto, naelewa chenye unapitia, kwa maana mimi pia nimepitia, na kuomba tafadhali tumia tu njia ingine upate mtoto, hata kuadopt ama nini, lakini utuachie huyo for the sake of chenye hata mimi nimepitia. Tafadhali turudishie tu Sam, hata sisi tulale, kwa maana hatujalala, hatujakuwa tukikula, kazi huwezi fanya, hatuhurumie tu. Mungu tu amguse atuhurumie.
Na kijiji ambacho mwakaa nyumbani, kwa kumalizia kwa sekunde kadhaa, ni kijiji gani mahali fulani pengine
Kijiji ni tunaishi Cheplat, kijiji ni Ekige, na kwa posters na kila kitu anaweza, kama mtu anaweza ingia mtandaoni anaweza ona namba za kupiga, na kama hana anaweza enda polisi aripoti.
Unaweza peana kwa hivi sasa.
Nambari yako ya simu kwa kumalizia.
Namba ya simu ni 0729 441 676.
Deborah, swali la mwisho kabisa, manake naona watu wengi wanauliza, je, polisi wameweza kuwasaidia katika kumtafuta mtoto?
Tuliweza kuwafahamisha hiyo siku ambayo mtoto alipotea, wakaja wakauliza maswali kidogo, wakaenda, but naweza sema wamekuwa slow sana kwa hii process, kwa sababu hata siwezi kataa tujapeana hata namba ya suspect, lakini hata kutrack namba wanasema hawana devices za kutrack. Unaenda wanasema hawana, gari ni moja, gari lao ni moja. Sasa nashindwa, aki naomba watusaidie at least wa hasten, kwa sababu ni maisha ya mtoto.
Okay, sasa
Naam, bila shaka nafikiri ni simulizi ya machungu sana sana na pole sana.
Asante.
Na tuna imani kwamba wanaotizama aliye na maelezo kuhusiana na mtoto wako yatafika. Usife moyo. Ni maandiko ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anajua kesho yetu itakuwa vipi, lakini tuna imani kwamba mtoto wako atapatikana salama na buheri wa afya.
Rashid, kuna jumbe imeingia hapa na natumai itakuwa ni jumbe njema, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu nitaweza kusomea mtazamaji kuhusiana na kisa cha Deborah, manake mmewe yuko, tampea namba ataweza kuzungumza naye.
Sema tutarudi baada ya muda usio mrefu.